Unadhani inaweza kuongeza listi ya vilabu viwili vya kuhitaji pia huduma yake, Yanga pamoja na Raja?
Nafikiri Yanga walikuwa wako mbele zaidi kwa Mpanzu. Wako mbele sana na niliripoti nafikiri msimu uliopita nililizungumza hilo, ingawa watu wengi walichukua kama ni jokes nimezungumza, lakini nilikuwa najua ninachokizungumza kwamba Yanga walikuwa wanamhitaji, lakini mkataba ukawa umembana. Na ukiangalia kwa siku za karibuni ni kama pamekuwa haipo katika ubora wake. Sasa zinapozidi kuongezeka ofa, maana yake inakwenda kutoa wigo wa mchezaji kuendelea kufikiria kuondoka na sio kubaki. Unajua ukiwa unatakiwa na timu moja tu, sawa, wakati mwingine kidogo unakuwa na mashaka, sasa nikaenda nini, lakini timu zikiongezeka unagundua kwamba mimi nina potential. Kwa hiyo inaweza ikafanya aondoke au ikawapelekea Simba watumie gharama kubwa sana kuweza kumbakisha. Unajua kuna wakati mwingine hizi rumors zinakuwa zinatokea, sio wote ambao wanakuwa wanataka wachezaji wanakuwa wanamaanisha. Sio, unaelewa? Wakati mwingine wanamtaka mchezaji wako ili wamuongezee thamani, wewe wakutie hasara. Kama itakiwa umpatie dola 100,000 kwa miaka miwili, mtu anakuja anasema mimi naweka dola 200,000. Na wewe hutaki kumwachia, unataka anaonekane timu kubwa, unaweka 300,000. Kwa hiyo unakwenda juu ya thamani halisi ya mchezaji. Kwa hiyo mwisho siku inakuja kuumia ni klabu kuweza kuendelea kumlipa na vitu vingine. Kwa hiyo unakuwa umewasaidia. Kwa hiyo ni lazima uweze kuangalia wakati unafanya maamuzi ya kusajili, lakini pia ya kutaka kumwachia mtu aondoke au abakie. Ukienda kimiemko utaikuta kila mwaka unatengeneza hasara kubwa kwa watu ambao hawana hiyo thamani. Yaani utakuta kwenye timu yako una wachezaji wote umenunua kwa dola 300,000, 400,000, lakini kwenye thamani yao halisi pengine dola 100,000 tu.
Lakini kocha Gamondi pia anataja kwamba atakavyomaliza.